Tulikuwa nampeleka mtoto shule, dada akaniambia tutaenda Alhamisi. Nikawa nimemfuatia nguo zake kwa msanii pale, nilikuwa nimepeleka kuwekea alama. Baadaye nikasema nitapitiliza wapi Nyatolotolo, kwa sababu nilikuwa mjini kwa mama. Nitapitiliza Nyatolotolo kwenda kufanyaje? Kuchukua passport. Nimefika huku binti akasema adeki ndani. Mimi nikaenda kumsalimia jirani. Tumekaa pale kwa jirani tunapiga stori, mara nikaona moto unawaka kwa jirani. Nikamwambia siku zote mnanisimulia, leo moto ndio nimeona live, tukiwa na jirani mwingine, wote tukabaki kushangaa. Tumekaa kama ndani ya dakika 5, mwanangu anakuja kuniita, mama moto unawaka. Kuja ndani tunakuta magodoro yako yanawaka moto. Moto umeshafika mpaka kwenye kenchi, ndio majirani wakaanza kunisaidia kuzima moto. Hivyo kupigia simu hao wafaya wakaja, kuta tumeshazima moto. Sijajua chanzo cha moto ni nini. Yaani sijui kabisa chanzo cha moto ni nini. Kwa sababu kwa jirani wana wiki nzima moto unawaka tu, unawaka tu. Toka Jumanne moto unawaka hadi leo, na leo umewaka mara mbili. Hiyo mara ya pili na mimi nikiwepo ndio nikashuhudia. Siku zote huwa wananisimulia kwa sababu mimi huwa sishindi nyumbani. Kwa jirani ndio nimeona leo. Siku zote huwa wananisimulia nakuta tu matukio kama hayo. Leo ndio nimeuona. Vyombo walikuwa wameshatoa nje vyote. Mara ghafla tukaona kwenye sofa moto tu umeripuka. Wakaanza kuumwagia maji. Wameumwagia maji dakika 5 nyingi. Binti anakuja kuniita na mimi kwangu moto unawaka.
Sio hitilafu ya umeme wala nini?
Hapana. Nyumba sijafunga wiring. Ni sebleni tu ndio nimeweka sehemu ya kupokelea umeme. Na umeme nimeupata Ijumaa tu. Yaani tulikuwa tunaomba zimamoto ikae karibu na sisi. Hasa bora hata huyo jirani yeye anashinda nyumbani. Mimi nashinda sipo. Na wakati mwingine naweza nikamaliza hata mwezi mzima sipo nyumbani. Toka mama alivyofariki nikakabidhiwa kule kwa mama, kuna watoto. Kwa hiyo nakuwepo kule mjini, huku nakuja mara moja moja. Na leo imetokea tu. Asingesema dada anapeleka mtoto Mwanza, yule mwingine. Leo tulikuwa tunampeleka huyu shuleni. Kwa hiyo ningekuwa sipo, sijui ingekuwaje.
Mimi nina siku kwa jirani pale, mi niko pembeni kidogo. Alikuwa na tatizo la kuunguliwa na moto, vitu vinaungua tu, anakuja kutuita moto moto, ni muda sasa no. Ila kwa siku ya leo niliona tu moshi, nilikuwa nimekaa nyumbani pale, nilivyoona moshi nikawa nimekimbia, nikauliza shida ni nini? Moto. Jirani mwingine afanyaje? Ameunguliwa moto pasipo na chanzo cha moto. Kwa kweli chanzo hatufahamu, maana huyu jirani yetu mwingine yeye ana muda mrefu vinakuwa vinaungua tu vitu, mpaka sasa vitu vingi vimeshateketea, unaona. Ila huyu dada ndo leo ameanza hilo tatizo. Sisi ombi letu watusaidie tu, wawe karibu na sisi, maana hili tukio kwa kweli limetushtukiza sana, na tunawaza tujui leo nani kesho nani, tunaishi kwa wasiwasi.
Nimepokea taarifa kwenye saa 7 kama dakika 14 hivi kwamba njoo huku kuna nyumba imeungua. Mimi kama balozi nimefika kweli, nimeingia ndani nikaona kuna nyumba imeungua, nikatafuta chanzo, kionekana ni nyumba tu imeungua tu bila sababu. Nikaenda kwa jirani nikauliza hapo, wakasema ili tukio lilianza Jumanne. Mimi kama balozi sina taarifa, na mimi ndo leo nimeliona tukio hili. Kilichonishangaza hata mimi kama balozi, kuna sofa ziko pembeni hapo, kwamba inafika muda zile sofa zinalipuka tu bila sababu. Yani unaangalia labda kuna waya ambao labda wa umeme, yani inalipuka tu hivyo. Hata mimi kama balozi imenishangaza. Yani mpaka hapa leo nimekuwa na mshangao mkubwa, kwa sababu mimi kama balozi wa eneo hili ndo tukio la kwanza kwenye ubalozi wangu, haijawahi kutokea. Sasa nashindwa kujua hili tukio ni la nini, linatoka wapi na chanzo ni nini. Nimejaribu kuangalia kwamba labda kuna umeme, kuna waya ambao labda wengine umeingiliana, hamna. Lile sofa nililoonyeshwa liko pembeni kabisa hapo, yani liko tu kama unavyoona mwandishi wa habari limekaa kama hapo, yani limelipuka tu.
Nashangaa kweli hata mimi kama balozi wa eneo hili. Na mimi wito wangu tu niseme, niombe jeshi la zimamoto liwe karibu na wananchi wangu hawa Nyantolotolo A, hasa hususan mazingira kama haya lifike kwa wakati, sengine lizungumze na waandishi na wananchi wangu, shida ni nini, chanzo ni nini, sababu ni nini. Wao ndio wenye taaluma hiyo. Nafikiri wao watakuwa na sababu za kubaini. Kwa mimi kama balozi wa eneo naomba tu zimamoto wafike kwa wakati, na ikipendeza wapanga hata siku waje waongee na wananchi wangu wa eneo hili, sengine wawape hata shule kidogo, sengine labda kuna wanajisahau, labda kuna hiki kuna hiki, wao wana taaluma hiyo. Wito wangu ni huo mimi kama balozi wa eneo hili.
Kwenye eneo la Nyantolotolo, kata ya Nyankumbu, wilaya ya Geita, kuna tukio la moto ambaye maeneo hayo tumepigiwa simu na mwananchi mwema na anaitwa Jasmine Kasimu. Tumehudhuria hilo tukio, lakini mpaka sasa hakuna madhara zaidi ya kuungua kwa mali, hakuna kifo wala majeruhi kwa binadamu na chumba kimoja ambacho kimeungua kikiwa na magodoro na nguo na vyombo. Sasa bahati nzuri au mbaya, wachunguzi wetu wanaendelea na uchunguzi wa tukio tujue imesababishwa na nini, then baadaye tutatoa taarifa kamili. Sasa tunachunguza yote kwa sababu hiyo siku nne alikuwa hajatoa taarifa kwetu. Baada ya kufika kwenye tukio la pili ndio tupata taarifa hilo tukio la nne, lakini moto wake unaonekana una mkanganyiko kidogo, kwa sababu anasema unawaka mahali afu unazimika. Kwa hiyo tumeamua yote tuyafanyie uchunguzi tuone nini kinasababisha huo moto, kama ni chanzo ni nini tujue, kama ni hali nyingine tutaeleza, kwa sababu kuna mioto mingine inaweza ikawa inaendana na mambo ya mila na desturi. Moja ni kutumia namba yetu ya 114 inapotokea tukio wahi kutupigia. Mfano huyu mama anapata madhara siku ya nne lakini hajasema, lakini leo limetokea tukio eneo lingine ndio naye anasema kwamba tukio linampata. Kwa ni vyema tuarifu mapema tujue tunaweza kuzuia ili kabla hasara hazijatokea. Lakini pili, sisi tukipewa taarifa ni wa kwanza kuhudhuria ili tuweze kuarifu na taasisi nyingine kama wenzetu wa TANESCO ambao tunafanya nao kazi ili kushirikiana kama maeneo kuna miundombinu ya umeme na kitu kingine.